Barani Ulaya na sasa kujikita huko barani Afrika, huko Zanzibar. Ni mwaka mmoja baada ya kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, Maalim Seif Sharif Hamad, kilichotokea Februari 17 mwaka 2021. Bado anakumbukwa kama kiongozi makini na muungwana aliyetumia muda wake mwingi kuwaunganisha Wazanzibari wa Unguja na Pemba. Mwandishi wetu Salma Said ametuandalia taarifa kamili.
Maalim ameacha pengo kubwa kwa Wazanzibari na Watanzania kwa jumla na watu wa Afrika Mashariki kabisa.
Maalim Seif alifariki huku akiwa anaonekana ndiyo mhimili mkuu wa harakati za kuirudisha Zanzibar yenye mamlaka kamili, kama alivyopata kutamka mwenyewe wakati wa uhai wake kwamba anataka kuiona Zanzibar yenye maendeleo yanayofanana na Singapore. Othman Masoud Othman ndiye mrithi wa nafasi ya Maalim Seif na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, ambaye alipata kusema baada ya kuapishwa kwamba hakuna anayeweza kuvaa viatu vya marehemu, lakini yeye anajiamini na atajitahidi kufanya kazi kwa dhamira ili kufikia malengo aliyoacha Maalim Seif. Mohamed Nur ni kiongozi mwandamizi wa chama cha ACT Wazalendo na aliyewahi kuwa katibu wa Maalim Seif, anaelezea zaidi kuhusu uongozi wa Maalim Seif.
Hakuna neno moja la moja kwa moja kwa kitu kimoja, lakini tuseme ni uongozi wa kujitolea kiukweli, uongozi wa haki ya uongozi. Katika maisha yangu siku zote nilikuwa naota au nafikiri kwamba Maalim awepo hai na achukue kiti cha urais ili aoneshe Zanzibar na ulimwengu uongozi ni nini katika kuleta transformation kubwa.
Miongoni mwa wakazi wa Zanzibar amekuwa wakimkumbuka Maalim Seif kwa uongozi wake na alama aliyoachia Wazanzibari, kama anavyofafanua zaidi Bi Sharifa Lahdad kutoka Mji Mkongwe.
Mie Maalim namjua kutokea alipokuwa kaanza katika chama. Kwa kusema kweli, si kama namsifu, lakini ni mtu mwenye hikma na busara na upendo wa raia wote, hana ubaguzi kwa mtu yoyote. Tuzingatie kilichotutoka si cha mchezo, lakini tunaomba na hao wanaokuja wafate nyayo zile zile za Maalim Seif.
Januari 29, chama cha ACT Wazalendo kilifanya uchaguzi wa kujaza nafasi ya marehemu Maalim Seif ya mwenyekiti, nafasi ambayo aliitwaa Juma Duni Haji, lakini kumekuwa na hofu ya mgawanyiko kutokana na uchaguzi huo. Salum Bimani aliyekaimu nafasi ya naibu katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo kwa upande wa Zanzibar, ambaye amekuwa msaidizi wa karibu wa Maalim Seif kisiasa, anasemaje kuhusu mpasuko huo?
Tunaamini chama cha ACT baada ya kuondoka Maalim Seif tarehe 29 Januari kimekamilisha nafasi ya kujaza ya Maalim Seif. Chama cha ACT kinafata katiba na kanuni zake. Tunaamini viongozi hawa watakivusha chama na kukipeleka salama kule kwenye matumaini ya Watanzania.
Bado watu wanaamini kwamba msisitizo wa umoja na mshikamano ambao alikuwa akiusisitiza sana Maalim Seif wakati wa uhai wake unahitaji kuendelezwa kama walivyoahidi viongozi waliorithi nafasi yake. Taasisi ya Wakfu ya Maalim Seif leo imeandaa mjadala kumkumbuka Maalim Seif Sharif Hamad wenye maudhui usemao Maalim Seif na ukuzaji vipaji na ujenzi wa viongozi wapya. Salma Said, DW, Zanzibar.